السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا إبراهيم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول جل سبحانه في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Watukufu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatuingiza katika ibada hii ya sala ya Aljumaa ndani ya Aljumaa ya Ramadhan. Alhamdulillah, kuna wenzetu hawamo katika ibada hii sasa hivi kwa dhurufu au kwa mambo yaliyopata yaliyoshughulishwa ni katika miji yao. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi wote ambao nchi zao zina mabalaa ya vita. Amina. Tukiwa ndani ya Ramadhani, rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mwalimu wa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa viumbe wote, na walillahi alhamdu, kumla rehma jana tumelimaliza. Ndugu zangu katika iman, saumu ina adabu zake, saumu ina sharti zake, saumu ina nguzo zake. Ijumaa ya jana tulibahatika insha Allah kwa ambao tulikuwa nao tukayazungumza mambo matano ambayo mtu akiyafanya hayo amefungua. Hatuna haja ya kuyarudia tena kwa sababu mambo ya kuzungumzwa ndani ya Ramadhani ni mengi. Leo insha Allah, ukiwa wakati utawezekana au pale ambapo tutaweza kutaja vile ambavyo ni katika vitu vya kufungua au watu wanaoruhusiwa kufungua ni kina nani. Tuna watu sampuli 10, hawa sheria inawaruhusu kufungua. Masala ni marefu, kuna wanaofungua na kulipa fidia, kuna wanaofungua asilipe fidia, lakini tuwataje watu 10 ambao Sheria ya Kiislamu imewaruhusu watu hao kufungua, yaani hawaruhusiwi watu hao kufunga, na kama akifunga itakuwa ni baadhi ya mambo ya khiari yake. Kuna ambao anaweza afunge na kuna ambao anaweza asifunge na asipate madhambi. Katika watu hao ambao hawaruhusiwi kufunga, kwanza ni kafiri. Falkafiru laysa ahlan lisawm, kafiri hana nafasi ya kufunga hata akijipendekeza. Akitaka afunge basi lazima atamke kalimatul haq, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akifanya hivyo atakuwa anaruhusiwa kufunga. Akiamua kuingia Uislamu mchana wa Ramadhani, huku nyuma iweje? Alipe siku hii asilipe? Huyu hatoruhusiwa kulipa kwa sababu ameingia katikati ya ndani ya mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu wa kwanza bilikhtisari ni kafiri. Kafiri hana nafasi ya kufunga, hata kama ni sahiba wako, ni rafiki yako, labda akuhurumie kwamba nataka nikusaidie. Kwanza saumu haina kusaidiana. Kwa hiyo kama una jirani wako ni kafiri, akikuuliza kuhusu kufunga, mwambie hata huruhusiwi kufunga kwa kanuni za Uislamu. Mtu wa pili ambaye haruhusiwi kufunga katika watu 10 ambao insha Allah kama muda utakuwepo tutawataja, mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye hajakuwa na upambanuzi, maana si mukallaf shar'an, hajalazimishwa ni sheria, naye pia hatofunga. Lakini ikiwa anaweza akafunga, mzazi wake akambembeleza na kumruhusu, basi atafunga, sio funga ya lazima. Limadha? Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul rufi'a alqalam an thalathin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kalamu ya malaika haitofanya kazi kwa watu watatu. Katika watu hao, as-saghir, mtoto mdogo, wal majnun, na mwenda wazimu. Kwa hiyo mahalu shahid ni mtoto mdogo haruhusiwi kufunga. Akifunga achukue mazoezi ya Kiislamu kama vile ambavyo dini hii inawataka wazazi kuwaamrisha watoto wao mambo ya ibada wakiwa na umri mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waamrisheni watoto wenu ibada wakiwa na miaka 7. Wakifikia miaka 10 unaweza ukampiga kidogo kidogo. Lakini kwa ibada ya kufunga, atakapofunga ikifikia saa 8, saa 6, baba siwezi, unamwacha, mwache yale, kwa sababu yeye ametoka katika haddu taklif. Tuna kafiri haruhusiwi kufunga, tuna mtoto mdogo haruhusiwi kufunga. Na kwa sababu ibada ya kufunga ni ibada ambayo inamtaka mtu mwenye na maarifa yake, mtu ambaye sheria imemlazimisha. Kwa hiyo mtoto mdogo hatoruhusiwa kufunga, lakini kuzoeshwa kufunga akiwa na miaka 5, miaka 6, miaka 7, hili katika Uislamu limo. Mtu wa tatu katika watu ambao hawaruhusiwi kufunga ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu hajui analolifanya, na kama hajui analolifanya basi pia haruhusiwi kufunga, kwa sababu kufunga ni mtu ambaye ana akili timamu, anafikia mahala ambapo anajua hili ni zuri, hili ni baya. Mwenda wazimu hapambanui hili ni zuri, hili ni baya. Mwenda wazimu akiamua kula mchana atakula, akiamua kufanya lolote analolifanya atafanya. Kwa hiyo watu watatu hawa hawaruhusiwi kufunga na wala hawalazimishwi. Mtu wa nne katika watu ambao hawaruhusiwi kufunga ni alharim, asheikh alajuz. Una mzazi wako wa kike wa kiume, umri umekwenda sana, ikifika saa 5 tu ataka maji. Ukimpa chai asubuhi, baada ya dakika 20 anaweza kuambia mbona mimi mpaka sasa hivi sijaletewa chai. Huyu hataruhusiwa kufunga, lakini kama familia ile ina uwezo atalipiwa badala yake kibaba kimoja au mlo wa maskini, kama familia ina uwezo.
Lakini kama familia haina uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi jambo ambalo hailiwezi. Mtu ambaye ana mzazi wake wa kike wa kiume, shangazi yake, kaka yake, umri umekwenda sana, hawezi kufunga, familia na uwezo wake ni mdogo, mtu huyu hatofunga. Lakini ikiwepo familia ambayo mzee wao uwezo anao na kufunga hawezi, huyu hatofunga, lakini atatoa badala ya chakula kila siku amlishe maskini mlo wa siku nzima. Hapa kuna maelezo mafupi kidogo ambayo tunataka tuwekane sawa. Watu wengine wanafasiri kwamba, au tulivyoelewa kwamba atoe kibaba. Ndugu zangu katika imani, kauli ya kutoa kibaba, kumpa mtu kibaba, maana yake ni sawa labda na kilo 2 au kilo 2.5 kwa kibaba hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa hizi kilo za kawaida. Unapompa mtu kibaba kimoja cha mchele, hakina mafuta, hakina kuni, hakina kitoweo, hakina chochote, hata kila vipi. Kwa hiyo kauli ambayo napendelea, si mwana wa chuoni mimi wala si alimu kupita hivyo, naonelea tu kwamba ilivyo vyema umpe mtu mlo wa siku nzima. Kama unapiga mahesabu, mzazi wangu kwa hali alionayo, asubuhi chai ni shilingi 1500, unamkadiria kile chakula ambacho yeye mwenyewe anamudu. Mchana labda ni chakula cha shilingi 2500 na jioni shilingi 2000. Ukizifanyia hesabu 2500 pamoja na 2000 itakuwa ni 4500. Ukiongeza 1500 ni 6000. Huu ndio mlo unaokusudiwa wa mtu kamili au mtu mzima. Lakini utakapompa kibaba kimoja tu, kilo moja ya mchele, kilo 1.5, haina pembejeo zozote, huoni kwamba huyu mtu umemuweka mahala pabaya, na huoni kwamba hiyo badala ya kwamba huyu apate nafuu umemletea katika matatizo. Kwa hiyo mtu mzima ambaye familia yake, nieleweke vizuri, ina uwezo na yeye hawezi kufunga, atatoa chakula cha siku nzima kwa mtu mmoja. Kwa hiyo akiamua kutoa cha siku 60 sawa, cha siku 30 sawa sawa. Ama familia ambayo mzazi wao au kaka yao, dada yao, shangazi yao hana uwezo wa kufunga na hawana uwezo wa kumlipia chakula, masmuhun, huyu amesamehewa sheria kama inavyosema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nafsi Mwenyezi Mungu hailazimishi kuilazimisha jambo ambalo yenyewe haiwezi. Unaweza toa, huwezi usitoe, kwa sababu uwezo una. La taklifa illa bil maqdur. Ndugu zangu katika iman, ukiona sheria za Kiislamu wakati mwingine unaweza ukaona mbona inawezekana mtu kufunga. Kwa mfano huyo mtoto mdogo akifikia miaka 9 anaweza akafunga, lakini asilazimishwe. Tukitoa kafiri hana sababu zozote, lakini mtoto mdogo anaweza akafunga, lakini sio kwa lazima. Tukija kwa mwenda wazimu, wazimu umempata mchana wa Ramadhani, huku nyuma alikuwa amefunga, hukumu yake itakuwa ni nini? Ndio nasema kwamba vitabu vya sheria viko wazi zaidi, mtawaona mashehe na vitabu vimo ambavyo vitakuambia kwamba huyu kipindi hiki cha mchana huu mzima hataruhusiwa kufunga, na siku ile ambayo yeye aliharibikiwa, wallahu a'lamu, hawezi akaifunga kwa sababu tayari hakuwa na maarifa mazuri. Hivyo hivyo kwa mtu mzima, mtu mzima ambaye anaweza akafunga, lakini kwa sababu ya utu uzima wake funga ile inamsumbua. Ndio tunasema familia kama ina uwezo imtolee chakula. Kama familia haina uwezo, basi mtu huyo haruhusiwi kutolewa chakula, kwa sababu la taklifa illa bil maqdur. Haya ni katika mambo hawa ni katika watu watatu ambao sheria inawaruhusu kufungua. Mtu wa nne tuliyesema ni alharimu. Mtu wa tano ni alajizu ani saum, mtu hawezi kufunga kwa sababu zisizozuilika.
Ala sabili almithali, zezeta ni mtu na akili zake za vurugu, lakini akifunga anaweza akaingia jikoni wakati wote akala chakula. Ni mtu anajistiri vizuri, lakini akili zake hazimruhusu kufunga. Huyu pia halazimishwi nyumbani kwa sababu watu wote wanafunga na yeye afungi. Hapana, huyu lazima kama kuna mtu wa kumshughulikia kwa ajili ya kumpikia chakula afunge. Wa halumma jar au amthilatu dhalik, na mtu anayefanana na aina hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anarudia kwa kusema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hairuhusiwi, hailazimishwi nafsi kutenda jambo ambalo haiwezi. Mtu wa sita ni almusafir. Ndugu zangu, hapa kwenye safari kuna watu wanaelewa vibaya safari. Safari ni ruhusa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuruhusu umma huu kufunga, lakini iwapo mtu anaweza kufunga akiwa ndani ya safari anaruhusiwa. Si kwamba umeruhusiwa ufungue ufungue tu, lakini ikiwa safari hiyo unaona itakuletea matatizo, wewe unaruhusiwa kula. Allah anasema man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwa Waislamu au kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni wepesi, wala hataki Jalla subhanahu wa ta'ala kwa umma huu jambo lizito, na dini hii ni nyepesi. Walan yushada ahadun hadha ad-din illa ghalaba. Ukileta uzito katika dini hii utawaachia wenyewe wanaoiweza dini, wewe itakushinda. Wa fi sahihain an Anas radhiyallahu anhu kunna nusafir ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam yaibu as-saimu ala al-muftir wala al-muftiru ala as-saim. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisafiri na masahaba zake. Katika safari hii mmoja ya mtumishi wake ambaye ni Anas bin Malik alikuwemo, akasema tuliwahi kusafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika sisi kuna ambao waliofungua wakala mchana wa Ramadhani, na kuna katika sisi ambao hawakufungua. Mtume hakumlaumu aliyekula wala hakumlaumu aliyefungua. Maana yake ni kwamba man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mtu kama yuko safarini, safari hiyo anaiona ina uzito, maana kuna safari na safari zake. Kwa hiyo ukiona safari hii itaniletea matatizo, wewe unatakiwa ufungue, lakini uje ulipe, ukimaliza ukirudi safari yako. Ndio huyu Anas anatuambia kunna nusafir ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falam yaib as-saim ala al-muftir wala al-muftir ala as-saim. Katika sisi kuna ambao walifunga na kuna ambao walifungua. Mtume hakumlaumu wala hakumwaibisha, kwa lugha nyingine hakumwaibisha aliyefunga wala hakumwaibisha aliyefuturu, aliyefungua. Hivyo hivyo fi sahih Muslim an Abi Sa'id al-Khudri yarawna anna man yajid quwwatan fadhalika ahsan wa yarawna anna man yajid dhi'fan fa aftara fadhalika ahsan. Mtu ambaye anajiona ana uwezo ndani ya safari, ana nguvu, anaweza akafunga na afunge, hilo ni bora. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye anaona safari hii kwa dharubu hii nilionayo, nikifunga nitapata unyonge, siwezi, na afungue. Kwa hiyo nafasi mbili zote zimetolewa kwa wafungaji. Ukiona safari hii haina matatizo kwako, fungua. Ukiona safari hii ina matatizo kwako, fungua. Haina matatizo, funga. Lakini ni safari gani, ndugu zangu Waislamu? Si kila safari utaruhusiwa kufungua. Safari ni ya masia. Safari ya masia utafungaje? Mnaondoka kikundi hapo labda mathalan cha Kibisa, mnakwenda nchi nyingine. Sasa watu wa Kibisa nao watafungua? Hawa wafunge kwa sababu safari wanayokwenda nayo ni ya masia. Safari kama vile ya jihadi kwa mfano, huyu atalazimu afungue kama akipata matatizo. Safari ya biashara za halali, safari ya kwenda kumwangalia mgonjwa, anakaa mbali, usafiri ni wa shida, huyu atafungua. Lakini mnakwenda kucheza mpira ala sabili almithal, kwa hiyo na nyinyi mfungue. Kwa sababu huko mnakokwenda hamliendei jambo la khair, mnaendea jambo ambalo kule mtakwenda kuvaa bukta na vichupi mcheze mchana.
Na yawezekana mkafikia majumba ambayo si majumba ya salama. Kwa hiyo safari ambayo mtu anaruhusiwa kufungua ni safari isiyokuwa ya maasi, safari ya biashara, safari ya kwenda kumwangalia mgonjwa, safari unakwenda kutafuta maisha, katikati ukaona kwamba haiwezekani, hapo unalazimika ufungue. Lakini safari yoyote ya maasi, mnakwenda kikundi cha mziki, mnatoka hapa mnaenda Omani kwa mfano, mnaenda Marekani, kikundi cha kuigiza, nyinyi hamtotakiwa kufungua, wala safari yenu kisheria haijulikani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya safari hiyo hiyo aliwakuta watu wamemzunguka mwenzao, kikundi cha watu kimemzunguka mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akauliza, ma hadha, kuna nini hapa, kulikoni? Wakamwambia huyu mwenzetu amefunga. Kwani nini, kina nani? Asema sisi ni wasafiri. Kundi la watu limemzunguka mtu mmoja, wanampepea kwa ina saa nane saa nane hivi, kachoka kweli kweli. Kuna nini? Asema sisi huyu kafunga naye ni msafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minal birri asiyamu fi safar, sio wema kufunga safarini. Ikifikia hali kama hii, mtu hajiwezi, anapepewa, basi huyu afungue. Akimaliza kufungua, akirudi safarini kwake atalipa. Ad-dinu yusrun, dini hii ni nyepesi. Kwa hiyo unapojiona kwamba safari hii kuna watu wanafanya biashara kwenda kununua mazao ndani ya Tanzania, inafikia mahala yale mazao anayafuata mahala ambapo hakuingii baskeli wala hakuingii gari, anakwenda yeye kwa miguu, na ndani ya Ramadhani anafanya biashara halali, huyu kufungua anaruhusiwa. Inafikia mahala lori waliopakilia mzigo, lori limeharibika pale, wabebaji hakuna, mmewaacha kijijini. Ili mzigo ufike lazima upunguzwe, na ukipunguzwa lile lori pale mlimani lisogee mbele zaidi, mpunguzaji itakuwa hakuna, ni wewe mwenyewe uliyefanya kazi ya kufunga. Hapo ruksa inakuruhusu ufungue. Kwa hiyo usije ukazungukwa na watu mpaka ikafikia mahala huwezi hata kutema mate kwa sababu umefunga. Ukiwa katika safari ya halali unaruhusiwa kufunga, unaruhusiwa kufungua. Ukirudi katika safari yako, Mwenyezi Mungu utamlipa siku zake ambazo amesema kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, mkiwa safarini au mgonjwa, yule ambaye atapona atakuja kulipa, na yule ambaye ni msafiri atakuja kulipa siku zote ambazo amezifungua. Na si vyema kungoja mpaka ikaingia Ramadhani nyingine alafu unamfuata shekhe, shekhe, mwaka jana mimi nilibakisha siku mbili na Ramadhani hii ishaingia, nifanyeje? Jeuri hii unaniambia mimi nifanye nini? Wewe miezi 11 unakula tu, zimebaki siku tatu kabla ya Ramadhani, Ramadhani ishaingia, sema nina deni la mwaka jana, nafanyaje? Ufanyaje? Ngoje Mungu kwa rehema zake akitaka akakutie peponi, kwa huruma zake akitaka kuingia motoni akutie motoni, kwa sababu saumu kama ukuilipa hakuna malipo yake mengine yoyote isipokuwa ni kuingizwa moto wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipokea hadithi al-Qudsi anasema as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu mimi ndiyo mwenyewe. Allah anasema saumu mimi ndio nitakayetawalia malipo yake, na mimi ndiyo ambaye nimefaradhisha saumu, na mimi ndiye nitakayelipa. Kwa hiyo wale ambao watafanya ujanja ujanja, na nina imani hakuna, kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani nyingine, huwezi kulipa Ramadhani mbili wakati mmoja hata kidogo. Ni kwamba unatakiwa ndani ya Shaabani ujiweke tayari, na mashekhe wameyasema sana hayo kwamba mtu aangalie kama ana deni, deni la saumu hakuna atakayekutana nalo, halina ujanja ujanja ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa saba katika hawa ambao wanaruhusiwa kufungua ni alhaid, mwanamke mwenye na hedhi au mwanamke aliyepata damu ya maumbile, naye pia ataruhusiwa kufungua, bali atakuja kulipa masiku haya yote, kama ni 7, ni 3, ni 4, ni 5, inategemeana na nguvu ya mwanamke huyo. Huyu hatoruhusiwa kulipa sala, lakini ataruhusiwa kufunga. Na haya ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia wanawake wakiingia katika hedhi. Bibi Aisha Anatusimulia akisema, kunna nahid fanu'maru biqada'i sala wala nu'maru biqada'i sawm. Tulikuwa tukiingia katika damu ya maumbile, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaturuhusu kuja kulipa sala, lakini kuja kulipa saumu, lakini hatulipi sala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maeneo aliwahi kuwaambia wanawake hawa ni naqisatul aqli wad-din, naqisatul aqli wad-din. Wakamuuliza ya Rasulullah, anasema kwamba wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Asema jambo hili kana kwamba limetugusa ya Rasulullah, sisi ni wapungufu wa akili wakati tuna akili timamu. Sisi ndio tunaolea watoto majumbani, waume wakienda safari zao, ndio tunaopika wakati mwingine, wala si lazima yetu kuwapikia waume hao. Tunawafulia nguo wakati sisi wala sio wa kufanya mambo hayo. Tunaambiwa hatuna akili vipi? La, Mtume anasema naqisatul aqli wad-din, akili zao sio barabara na dini. Kwa sababu gani? Ushahidi wa mwanamke mmoja hauruhusiwi au hukubaliwi katika dini illa rajulun wa imra'atan, lakini mwanamume mmoja tu ushahidi wake unakubaliwa. Hapa ni kuonyesha kwamba ni nakisatu al-aqli. Ama kuhusu dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamuoni kwamba nyinyi unapitia muda hamfungi wala hamswali. Watu wanafanya dini yao, nyinyi mmekaa, kwa sababu mkiingia ndani ya hedhi hamruhusiwi kufunga wala kuswali. Kwa sababu hiyo basi ndiyo mnatakiwa mfungue ndani ya Ramadhani, mje mlipe saumu, msilipe sala. Kwa sababu hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala ametoa nafasi kwa kina mama ambao wako katika damu za maumbile kutofunga, na kwa mantiki hiyo wanaruhusiwa pia wale, lakini isiwe ni kula holela, ale akiwa yuko ndani yake. Na pia hata huyo msafiri naye pia ambaye amesafiri akiona mazingira ya kijiji hiki wenyewe hawali mchana, amtafute mtu katika watu wa Kiislamu, mtu amwambie, bwana, mimi ni msafiri siwezi kufunga, naomba ahali zako, kwa sababu itakuwa labda mahoteli yamefungwa, anipikie. Sio akae hadharani tu anakula kama mbuzi. Jambo hilo limeenea katika miji ya Waislamu, waliyadhu billah. Sisi tukikuwa ile miaka ya 70 mpaka 75, miji ya Waislamu ilikuwa inatisha. Sijui Waislamu wamekuwaje mpaka ikawa hivi. Kwanza ilikuwa humuoni mwanamke akitembea kichwa wazi. Pili, huwezi kuona watu wamefungua mgahawa hadharani. Lakini leo vijana wa Kiislamu wanaume, vijana wa Kiislamu wanaume tunawajua kwa majina, ni majirani zetu, wanazaliwa tunawaona, baba zao na mama zao wapo wanafunga, wanakula mchana Ramadhani. Ukimwambia hana sababu yoyote kwa sababu ni kijana tu. Ukimwambia hana sababu yoyote kwa sababu mambo yamemnyokea. Unanyokewa ni mambo hapa duniani, kwa Mungu itakuwaje mambo hayo? Ogopeni kunyokewa ni mambo duniani, alafu kwa Mungu mkaharibikiwa ni mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, kule kula ndani ya Ramadhani iwe ni mtu na heshima yake, mtu ale kwa heshima, sio ukae barazani tu hapo unakula maana umeambiwa ule unaumwa. Ingia ndani, pikiwa chakula, kula kwa heshima zako, ukitoka uwe kama mtu mwingine. Na ukumbuke kuja kulipa. Wale wenye na mishipa ya riahi, ikifika mwezi wa Ramadhani tayari vidonda vya tumbo vimekuja juu. Ikiwa ni kweli kutakuwa na sababu za kweli, lakini kama ni uongo, Allah ndiye anayejua wa kweli na waongo. Kwa hiyo wanawake wakiwa katika siku zao za maumbile, hapana shaka na wao hawaruhusiwi pia kufunga Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين، لأن الصحابة كلهم عدول. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وتلاوتنا وتسبيحنا واستغفارنا يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحقين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم.